Mzigo unaanza, kuna binti moja anakimbizwa na kijiji cha raia yani. Sasa sijui huyu binti kafanya nini, lakini kila mtu anasema kamata huyo, kamata huyo. Binti anakimbia kinoma noma kuokoa uhai wake. Sijui kafanya nini leo, ni kisanga. Huyo binti akimkamata leo hawa raia sijui watamfanya nini. Basi binti alikimbia moja kwa moja mpaka kwao kurupu ndani yani. Kufika pale bi mkubwa wake huyu binti anauza mkaa. Mama mtu akaanza kuuliza, jamani mnamkimbiza mwanangu hivi? Kuna nini yani? Nyie watu wote mnamkimbiza mwanangu afu mkizingatia nyie watoto wa kiume kibao, kwa nini mnamkimbiza binti kama huyu? Basi hawa raia wakamwambia huyu bi mkubwa, bi mkubwa mwanao kampiga kaka yetu. Bi mkubwa akaanza kushangaa, jamani binti yangu kampiga kaka yenu, hebu nionyesheni huyo kaka yenu. E bwana, mwamba aliyopigwa si ndo akajitokeza. Mwamba na kidali anatingisha hadi manyonyo. Wanangu, hii inastaajabisha, yani hichi kidali kumbe kidali mchuzi kimepigwa na binti. Yani bi mkubwa akaanza kushangaa, yani wewe jibaba zima ndio umepigwa na binti yangu? Wale raia wasema ndio, kampiga kaka yetu, tunamtaka na sisi tumpige bwana. Ai, ile inachekesha kinoma yani. Baada ya muda mfupi mama mtu akamfuata binti yake. Alipomfuata binti yake, mama mtu akaanza kumwambia binti yake, mbona binti yangu umekuwa hivi? Na huyu binti anaitwa bibi. Yani bibi pigo zake ni za kiume, japokuwa yeye ni mwanamke. Ukimtazama ni kama tomboy fulani hivi. Yani nguo zake ni za kiume, havai gauni. Basi binti bibi akamwambia mama yake, mama, mimi sio pigo zangu kupika pika, yani mimi ni mtu wa kazi, ukiniita kufanya kazi nafanya kazi, sina hela niache kazi, mimi nafanya kazi yoyote, yani mzee wa kazi kazi ninavyokuambia huyu. Yani huyu binti ukimtazama tu utajua huyu ni mzee wa kazi, afagilii kabisa, ukimuita kufanya kazi anafanya kazi ninavyokuambia. Mara wakiwa wanaongea na kuja mtoto mwingine. Huyu mama ana watoto wawili, mmoja anaitwa Kiki na mwingine anaitwa Bibi. Yaani bibi ndo huyu wa kwanza mbabe mbabe, na wa pili huyu hapa anaitwa Kiki. Kiki alipofika akaanza kulalamika na kusema, dada dada, kina John umeniibia, umeniibia na kunipiga, umenichukulia simu zangu. Eh bwana, bibi kama unavyojua ni mtu wa kazi, ukimpa kazi anafanya kazi, hana hela aache kazi. Akaanza kumwambia mdogo wake, yaani wamekuibia mdogo wangu, afu mimi ndo mdao hapa mtaani. Sasa ngoja kwanza nikawasambazie kichapo wote hao. Basi mama mtu akaanza kulalamika, jamani, msiende kufanya hivyo, msiende kufanya hivyo mdogo. Mara ghafla bibi akainuka na kuanza safari kufuata hao wamba ambao wamemuibia mdogo wake. Huku nyuma mdogo wake Kiki akiwa anamfuata. Kipindi Kiki anainuka kwenda kumfuata dada yake, mara mama yake Kiki akamshika mguu Kiki na kumwambia, hapana, mwache, kama dada yako ameenda wewe baki, si nitafute matatizo wote muende huko mtakuja kuumia. Kiki akamwambia mama yake, niache niache. Mama mtu alikuwa ameng'ang'ania mguu. Mara bahati mbaya mama mtu akiwa ameng'ang'ania mguu, Kiki akatoa mguu kwa nguvu, mama mtu akadondoka chini, na kukwambia alidondoka chini akazimia. Sasa alivyozimia Kiki akaanza kumuita mama yake, mama, mama amka, mama amka. Lakini bi mkubwa alikuwa haamki. Mara ghafla bibi naye akarudi akaanza kusema, ah, mama huyu anajifanyisha, hataki sisi twende tu kwa sababu anajua tukienda tunaenda kuanzisha balaa. Yani bibi mkubwa, hebu amka bwana. Lakini Kiki kile anavyozidi kumwamsha mama yake, mama mtu haamki. Mama, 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 Kiki akazidi kuita, Kiki akaita akaita mama mama, lakini bi mkubwa haamki. Basi bi mkubwa baada ya muda mrefu kuzimia, wakaamua kumpeleka hospitali. Walipofika hospitali, daktari akampokea mama yao, kisha akampatia huduma ya kwanza, kisha akawaita na kuwaambia, mama yenu bwana amepata hitilafu kidogo kwenye kichwa, anatakiwa afanyiwe upasuaji haraka sana na kuna gharama zinahitajika. Basi bibi akaitikia na kumwambia haina shida, mama yetu ana bima ya taifa, anaweza akatibiwa. Daktari akamjibu, kwa haya matibabu bima haiwezi lipia, maana gharama ni kubwa sana, mama yenu ana bima ndogo. Bibi akauliza, kwani inahitajika kiasi gani? Daktari akamwambia inahitajika milioni 20 ili mama yako aweze kufanyiwa upasuaji. Bibi na Kiki wakaanza kujiuliza, hiyo pesa yote tutaipata wapi? Daktari akamwambia inahitajika haraka sana, ndani ya masaa 8 mama yenu anatakiwa afanyiwe upasuaji, la sivyo atapoteza uhai wake. E bwana, hichi nacho ni kisanga. Yaani bibi na Kiki wote hawana kazi, yani hawana mbele hawana nyuma, na hela inahitajika milioni 20 wataitolea wapi? Yaani hichi ni kizaazaa yani. Lakini bibi akamwambia daktari, usijali wala nini, ngoja tukatafute pesa afu tunarudi, mama yetu lazima afanyiwe upasuaji, tunaenda kupambana kwa hali na mali, na ndani ya masaa 8 tutakuwa tushapata pesa na mama yetu mtamfanyia upasuaji. Daktari akamwambia haina hiana, mnaweza mkaenda kutafuta pesa na mkipata mtarudi hapa ili mama yenu aweze kufanyiwa upasuaji. Baada ya kutoka hospitali wakaamua kwenda kuzitafuta hizo pesa, wakaenda kuomba msaada huku na kule, lakini bila mafanikio. Wakaamua kurudi nyumbani na kukaa, na kama unavyojua milioni 20 kisanga. Kama unavyojua Kiki hana kazi wala bibi hana kazi, kwa hiyo kupata hiyo milioni 20 kisanga. Na hawa mabinti pigo zao ni za kiume, yani ukimwona Kiki ni tomboy, ukimwona bibi ni tomboy. Kwa hiyo hawana masponsa wa kuwasaidia kupata hizo pesa. Wakiwa wamekaa zao nyumbani wanawaza, mara Kiki akaanza kulia huku kuhuzunika na kumwambia dada yake, sasa watu watanionaje mimi? Watu wataniona kama nimemuua mama yangu yani. Basi bibi akamwambia mdogo wake, usijali mama atapona na hizo hela tutapata. Kiki akaanza kumwambia tutazipataje hizo pesa? Na unajua kabisa hatuna kazi za kufanya, hizo pesa tutazipatia wapi dada yangu? Mara wakiwa wanaendelea na maongezi, akaingia mwamba mmoja ambaye anaitwa Padlock. Yani huyu mwamba kazi yake kubwa ni mwizi. Yani huyu jamaa ukikaa vibaya tu anapita na mali zako, yani hana mapepe kabisa kwenye kuiba, yani yeye ndo kabobea, yani ninavyokuambia, yani yeye ni mtu wa kazi. Mwamba alipofika akaanza kuambia mabinti, leo nimekuja na mali mpya, yani iPhone X 11 12 Pro, yani ni Pro Max ninavyokuambia, yani zote zinapatikana, chaguo ni lenu. Yani leo ni mwendo wa ofa, tusiuzi bei. Mwamba akiwa anaendelea kuongea, mabinti wamekaa kimya tunakumwangalia, na kama unavyojua mabinti wana mawazo kinoma. Mama yao yuko hospitali na inahitajika milioni 20 ili mama aweze kufanyiwa upasuaji. Sasa mwamba kuona mabinti wako kimya, akauliza mbona mpo kimya na sijazoea mko hivi, kuna nini au kuna msiba? Mabinti wakawa wameendelea kukaa kimya. Mwamba akaanza kuambia jamani, Msiniambie kuna msiba na msiniambie Aunty Moni amekufa jamani. Mtanipagawisha, naweza nikawa chizi hapa. Basi bibi akamwambia hapana, mama yupo hospitali na anatakiwa kufanyiwa upasuaji na inahitajika milioni 20. Basi yule mwamba baada ya kusikia milioni 20 akashtuka, toba toba, hiyo milioni 20 yote inatokea wapi jamani? Na nani ana hizo milioni 20? Basi mabinti wakaanza kumwambia kama unaweza kutusaidia naomba tusaidie. Padlock akamwambia jamani, yani hata niuze figo zangu hizi siwezi pata hiyo milioni 20. Embo. Padlock akamwambia jamani, hata niuze figo zangu siwezi pata hizo milioni 20, maana hizo hela zenyewe sina na sijawahi kushika na sitegemei kushika jamani. Basi bibi na Kiki wakaanza kumwambia unaweza kutusaidia kama unayo, lakini kama unajua tunaweza tukaipataje, unaweza kutusaidia mama yetu, la sivyo atakufa. Inahitajika milioni 20 ndani ya masaa 8 yani. Mwamba akaona siwe tabu, akaanza kuondoka, akaona ushakuwa msala. Basi bibi na Kiki baada ya kuona mwamba anaanza kuondoka, akaanza kumuita jamani, Padlock tusaidie, Padlock tusaidie, tusaidie tupate hii hela. Baada ya mabinti kumuomba kinoma, Padlock akaamua kurudi nyuma na Padlock akamwambia jamani, sikilizeni, mimi sina hizo hela za kuwapa milioni 20, ila ninaweza nikawasaidia tupate hizo milioni 20. Kiki na bibi wakamuuliza tutazipataje hizo milioni 20 na tuna masaa 8 tu hapa, milioni 20 tunazitolea wapi? Mimi sina hizo hela, ila nina plani hapa inaweza kusaidia kupata hizo hela. Kiki akamwambia kama kuna huo uwezekano tupatie huo mchongo ili tuweze kupata pesa kwenda kumtibia baba yetu. Baada ya muda kupita, mwamba Padlock akaja na bastola huku amezishika mkononi na kuambia mchongo ndio huu hapa, shikeni hizi bastola, tunaenda kuliteka basi na kuwaibia abiria hela, tunaweza tukapata hizo milioni 20. Na hata tukizikosa hizo milioni 20 hatuwezi kukosa hata nusu yake, inaweza kutusaidia hospitali wakatolewa, tukatoa nusu na mama akipona tunakuja kumalizia. Au nyie mnaonaje? Kiki akashangaa na kusema jamani, mimi sijawahi kuiba hata ufutio huko shuleni na sijui kutumia hizi bastola. Sasa nitawezaje kuiba na hizi bastola? Padlock akamwambia acheni mapepe, hizi bastola tunashika tu, hakuna mtu atakayefatua bastola. Na kama unavyojua watu wakiona bastola wanaogopa. Dili letu linakuwa jepesi, tunapata pesa na kuja kumtibia mama. Au nyie mnaonaje? Basi Kiki na bibi hawakuwa na jinsi, wakaamua kukubaliana na huu mchongo kwa sababu walikuwa na shida na pesa kinoma, ili mama yao waweze kupata matibabu. Basi mabinti akamwambia tupe plani mradi tuweze kutimiza huu mchongo. Mwamba akamwambia plani namba 1 ni kukaa ndani ya plani yetu, na plani namba 2 ni kuwa na spidi. Spidi ni jambo muhimu sana kwenye huu mchongo wetu. Na plani namba 3 uoga uruhusi kwenye kazi yetu. Alafu hii plani namba 4 bado sijaipata, ila nikiipata nitawaambia. Mmenielewa? Mabinti wakamwambia tumekuelewa, tunaweza tukaanza mchongo wetu. Baada ya masaa machache kupita, wakaamua kwenda hadi kwenye stendi ya mabasi. Walivyofika wakaona basi moja ambalo abiria wengi wanapanda. Padlock akamwambia mmeliona lile basi ambalo linapakia abiria wengi? Bibi na Kiki akamwambia ndiyo tumeliona. Akamwambia lile ndo basi ambalo tunatakiwa tupande tuweze kukamilisha misheni yetu, maana abiria wako wengi sana. Basi Padlock akampa Kiki hela na kumwambia nenda kakate tiketi tatu na uhakikishe basi ambalo unaenda kukata tiketi ni lile pale, unanielewa? Basi Kiki bila hiana akaenda kukata tiketi na kurudi na kumwambia tiketi hizi hapa. Basi bila ajizi wakaamua kupanda lile basi, ila kumbuka lengo lao ni kuliteka hili basi ili waweze kuwaibia abiria wote hela. Humo ndani ya basi kulikuwa na mlevi mmoja. Huyu mlevi alikuwa anaongea kinoma noma, na kama unavyojua walevi wakilewa, hey, yani inakuwa mtihani. Mlevi alikuwa anasema mambo ya jamani, msione mimi nimeelewa, ila sijaelewa, nipo fit kalifiti. Yani mlevi alikuwa anabwabwaja kinoma noma, ukizingatia alikuwa anatoa harufu, yani gari zima kila mtu alikuwa ameshika pua yake ninavyokuambia.
Basi baada ya muda akaingia dereva. Dereva akajitambulisha, ndugu zangu abiria, kwa majina naitwa Kipara Wiso, mimi ndio dereva wenu, na kwenye safari hii ili tuweze kwenda salama na tufike salama, tutaenda na neno la Mungu, na neno la Mungu atatoa Pastor Tony.
Bwana, Pastor Tony ndio huyu jamaa mfupi. Ukimuona tu unajua kweli hapa upako upo, ni mwamba fulani mfupi hivi, lakini maombi yuko vizuri kinoma noma. Basi safari ikaanza.
Wakiwa safarini, Pastor Tony alikuwa anaomba kinoma noma, yani alikuwa anaomba kwa jina la Baba, jina la Mwana, roho mapepo mabaya ya ajali yote yatoke. Yani Pastor Tony alikuwa na upako ninavyokuambia. Kwanza ukimuona Pastor Tony mwenyewe ana balaa, alitoa neno la Mungu. Watu wengine walikuwa wanamsikiliza, wengine wamesinzia, lakini Pastor Tony yeye hakujali, aliendelea kuomba, akaomba, akaomba, akashusha maombi, akashusha maombi. Huku safari inaendelea, Pastor Tony akiendelea kuomba, mara bibi akamuita Pastor Tony na kumpatia sadaka. Pastor akamwambia ubarikiwe sana na Mungu abariki kazi ya mkono wako. Na hapa ndo kitu kinachochekesha, bibi amekuja kuiba, kwa hiyo Mungu abariki kazi ya bibi kuja kuwaibia. Yani ngoja tuone bwana.
Kipindi pasta anaendelea kuomba, Padlock akawatumia meseji bibi na Kiki na kuambia, bwana, muda huu ndio muda wa kutimiza jambo letu. Bibi wakamjibu sawa, haina shida, tunaweza tukaanza kazi yetu.
Baada ya muda mchache, Padlock akainuka na kumwekea bastola kichwani pasta na kusema, muda huu ni wa shetani, Mungu muda wake umeisha, naomba mfuate haya maelekezo ninayowapa. Muda huo bibi na Kiki wakainuka na kuanza kusema, asitokee mtu yoyote shujaa. Kujifanya shujaa basi ujue unaenda kuonana na Mungu muda huu, umenielewa? Kila raia akaanza kuogopa na kusema tumekuelewa, tumekuelewa.
Basi Padlock akamwambia, mmenisikia nyie nyumbu, mtu yoyote atakayeleta kinyokonyoko hapa nitapiga bastola, nitaua. Muda huu hapo utapita mfuko, na kama una cheni, simu, pesa, vyote unatia humo ndani, mmenielewa?
Tumekuelewa, tumekuelewa, tumekuelewa mkuu,
Basi bibi akachukua mfuko na kuanza kupita kwenye gari, yaani ukiwa na pete, cheni, fedha, simu.
Simu zote unatia ndani. Ukizingatia bibi ni mtu wa kazi, hana hela aache kazi. Yeye usimuulize, muulize aliyempa kazi, yeye kaja kufanya kazi yani.
Kipindi sasa bibi anaendelea kupita na ule mfuko, mara akafika kwa mlevi mmoja ambaye huyu mlevi mara kwanza ndio alikuwa anaongea kinoma noma. Sasa hivi pombe zimekata, mlevi akatia simu yake, akatia kile kitu chake, ila sasa akataka kutia pombe. Mlevi akasita, akasema jamani, mimi siwezi kuweka hii pombe. Bibi akamwambia weka hiyo hadi hiyo pombe, weka hadi hiyo pombe, lakini mlevi alikuwa anakataa kuweka pombe yake. Bibi akamuonyeshia bastola, akamwambia nitakubutua, nitakubutua sasa hivi. Basi mlevi akaona mambo yasiyo tabu, akaweka pombe yake, lakini akawa anaililia, jamani pombe yangu, jamani wanzuki yangu. Yani ilikuwa noma noma, ilikuwa balaa. Mara Padlock akamwambia dereva, weka gari pembeni haraka kabla sijabutua ubongo wako. Dereva akaweka gari pembeni na kwambia, naye dereva bila ajizi akaweka gari pembeni. Walivyoweka gari pembeni, abiria wote wakaambiwa shuka, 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 alafu mkae sehemu moja hapo, hakuna kufurukuta. Atakayefurukuta nitabutua ubongo wake, mmenielewa? Abiria wote wakaanza kusema tumekuelewa kaka jambazi, kaka jambazi, tumekuelewa, naomba msitupige. Basi Padlock, Kiki na bibi wakaamua kukaa pembeni na kuanza kudiscuss. Padlock akamwambia mchongo wetu umekamilika, tumefanikiwa kuiba, ila hapa tulipo mimi sipafahamu na sijui njia ya kutoka. Eh bwana, Kiki akaanza kuwa yaani wewe umefanya tuibe alafu unatuambia njia ya kutoka hujui. Sasa tunatokaje hapa? Unataka tufie hapa na polisi wakija itakuwaje?
Basi Padlock akawaambia tulieni hapa, ndo naiwaza ile plani yangu ya nne. Niliwaambia plani namba 1, namba 2, namba 3. Ya nne sasa hapa ndo najaribu kuifikiria ili tuweze kutoka hapa. Kipindi wanaendelea kudiscuss wanatokaje ile eneo, akaja demu mmoja mnoko kinoma na kuanza kuambia, nyie majambazi mmetuteka hapa, mmetuacha polini. Yaani mimi bora mnipige bastola nife kuliko nije kuliwa na wanyama. Siwezi kabisa, nipigeni bastola nife. Basi bibi akamnyoshia bastola huyu demu na kumwambia, wewe demu, naomba urudi ukae ulipotoka, nisije nikakubutua hapo ukaja ukanitafutia lawama. Sasa kipindi binti anarudi alipotoka baada ya kutishiwa bastola,
bibi akamwambia Padlock, jamani, uvumilivu mimi utanishinda, naomba unitafutie hiyo njia mradi tuondoke, nisije nikambutua mtu bastola. Padlock akacheka na kumwambia, hey, uwapige kwa bastola ipi? Hizi bastola mlizoshika ni fake au wenyewe hamjui? Hamjaona kama hizi bastola ni fake?
Yaani Kike baada ya kusikia wameshika bastola feki akapagawa kinoma na kumwambia Padlock, Padlock, unatupa bastola feki. Je, hawa abiria ukija kujua tumewateka kwa bastola feki itakuwaje? Sasa tutuvamia na kutupiga sisi. Eh bwana, kumbe muda huo wanaongea yule binti mnoko akawasikia, na binti mnoko moja kwa moja akaenda kuambia wenzie, jamani, kumbe wale majambazi wameshika bastola feki. Alivyoambia hivyo, kuna mlevi mmoja akamwambia, wewe binti, wewe binti, unaweka kweli wale wameshika bastola unataka kutuponza mradi watuue? Binti akamwambia, nimesikia kwa masikio yangu mawili wale wameshika bastola feki, kama mnabisha basi twendeni. Sasa upande wa pili Kike akiendelea kumlaumu Padlock kwa nini wamewapa bastola feki, basi abiria wote wakaja eneo la tukio na kuambia, yaani nyie mmetutishia sisi kwa bastola feki, mmechukua simu zetu, mmechukua hela zetu, basi lazima tuwashikishe adabu. Basi Padlock akamwambia, jamani, hizi bastola sio feki, nitakuja kuwabutua. Lakini akatokea binti mnoko yule yule akaanza kumwambia, kama hizo bastola sio feki, basi tupige tuone, tupige tuone. Kipindi wanaendelea kuwatishia kuwatishia, wale abiria wote wakaanza kuvamia pale na kuanza kuwataka kuwapiga. Mara kasikika bastola pa. Eh bwana, kimya kikatawala. Yaani ule mlio wa bastola ulivyosikika, kila mtu akakaa kimya na kujiuliza, je, hizi bastola ni za kweli au nini? Ila kuangalia mbele hivi wanatokea majambazi wengine. Bwana, mzigo unazidi kuwa mtamu. Yaani bibi Kiki na Padlock waliwateka hawa raia na bastola feki, lakini sasa ndani ya mchongo wamekuja majambazi wenyewe ambao wana bastola za kweli.
Yaani majambazi nao wametekwa, yaani Padlock, bibi na Kiki, ghafla mchezo umegeuka, nao wametekwa. Yaani majambazi nao wametekwa na majambazi. Eh bwana, hii bonge la picha wanangu. Basi usisahau kusubscribe kabla tujaendelea na uondo. E bwana, sasa hawa majambazi wa kweli walivyofika wakasema, hatutaki mambo mengi, sisi tunataka mali zenu, yaani pesa na kitu chochote chenye thamani. Atakayeleta fyokofyoko tutambutua hapa hapa. Basi yule binti mnoko akasogea na kuanza kusema, na nyie situtishe, na nyie mna bastola tu za bandia. E bwana, ili jambazi mmoja likaona kumbe huyu demu anaongea nyokonyoko, akampiga bastola. Raia wote wakashtuka, yaani hadi kina Padlock wakaanza kujificha kuona kumbe hao hapa wako serious na hii kazi. Baada ya binti mnoko kupigwa bastola, lile jambazi likasema, naona hapa mmeamini kwamba sisi sio kama hao wapuuzi wenu waliowateka mara ya kwanza. Sisi ni majambazi wenyewe, unaweza ukaniita Idi Amini dada. Mmenielewa? Kila mtu tumekuelewa, kaka jambazi, kaka jambazi. Yaani hadi kina Padlock nao wamejificha majambazi wa yaani majambazi wa mwanzoni nao wamekuwa waanga ninavyokuambia. Hii bonge la movie wanangu, msisahau kusubscribe huku tunaendelea na uondo wetu. Sasa kipindi huyu jambazi anaendelea kutoa shit, mara ghafla ukasikia king'ola cha polisi. Polisi wameingia ili eneo ninavyokuambia. Yule jambazi akamwambia, nawaambia polisi wakija hapa nataka wote mnyamaze kimya. Sitaki nione mtu yeyote akisema sisi ni majambazi. Mmenielewa? Atakayesema fyoko basi nambutua hapo hapo. Atakayesema fyoko tutagawana majengo ya serikalini. Yaani mimi naenda jela, yeye anaenda monchwalini. Mmenielewa? Wale raia wote tumekuelewa, tumekuelewa. Basi jambazi mkuu akawaambia wenzie, oya nani, nenda kaficha hizo bastola ili polisi wakija hapa wasione chochote kinachoendelea. Mmenielewa? Basi wale wenzake wakaenda kuficha zile bastola ninavyokuambia chap chap, ili mapolisi wakija wasione kama kuna issue yoyote ilikuwa inaendelea. Basi polisi walivyofika wakaanza kuwauliza watu, jamani, Mpo salama? Abiria kwa uoga, kwa sababu wanaogopa hao majambazi, wakasema tuko salama. Akauliza kwa nini mpo hapa? Lile jambazi likajibu tuko hapa kwa sababu abiria wanachimba dawa, wakimaliza kuchimba dawa tunaendelea na safari. Basi polisi akawaambia, ndugu zanguni, hili eneo si salama, mnabidi mfanye haraka ili muweze kuondoka. Kuna majambazi wanapitaga kwenye haya maeneo, wanaweza wakawazuru. Basi abiria wakasema hamna shaka, hamna shaka baba, tukimaliza tunaondoka. Basi polisi wakapanda gari na kuanza kuondoka. Hao polisi wakaondoka. Basi polisi walivyoondoka, lile jambazi likaanza kuwapigia makofi hao abiria. Nawapongeza sana kwa kazi mliofanya, mnajua kuwekti. Sasa tuendelee na shughuli yetu. Mara ghafla mwamba Padlock kwa kujiamini akaanza kubishana na huyu mwamba. He, mimi mwenyewe nashtuka. Padlock, mbona unaanza kubishana na huyu mwamba? Kuna nini tena? Padlock akamnyoshia bastola huyu mwamba na ile jambazi likamnyoshia Padlock bastola. Bwana, Padlock akamwambia nitakubutua sasa hivi, weka bastola yako chini, na jambazi likaanza kucheka. Jambazi akaanza kucheka. He he he. Yaani unipige risasi kwa bastola yako feki, hebu jaribu. Basi Padlock akamwambia mimi sina haja ya kujaribu. Wewe kama unajiamini nipige wewe. Jambazi kufyatua. He, bastola haitoi kitu. Eh bwana. Kumbe Padlock alimbadilishia huyu mwamba bastola bila kujua muda ule ambao kunakuwa na purukushani purukushani. Padlock master plan mwamba huyu hapa ninapokuambia. Upande wa pili unamuonyesha binti Kiki toka na wale majambazi wengine huku kawanyoshea bastola juu.
Akitoka
Kumbe Kiki naye alienda kuchukua zile bastola ambazo hao majambazi wameenda kuficha. Eh bwana, mzigo umekuwa mtamu. Upande mwingine unamuonyesha binti bibi anatoka chini ya uvungu wa gari anachukua bastola ambayo imewekwa chini, anaonyeshea mwamba. Eh bwana, kibao kimegeuka. Eh bwana, majambazi wa mara kwanza wamepata bastola ya ukweli bwana. Mchongo umekuwa mtamu ninavyokuambia, majambazi wote wakaikwa chini ya yani Padi, bibi na Kiki wote wakawa na bastola za ukweli. Muda huu sasa picha ndio limeenda kuwa tamu na lengo lao linaweza likwenda kutimia ninavyokuambia. Basi baada ya kupata bastola za kweli wakawafunga wale majambazi kamba, kisha Padlock akawaambia twendeni hivyo. Wakaenda kwenye gari la wale majambazi. Eh bwana, kufika kwenye gari la majambazi wakakuta macheni ya dhahabu, wakakuta mapesa kibao ninavyokuambia. Yani hili lilikuwa zali la mentali, na ukizingatia bibi na Kiki walikuwa wanahitaji milioni 20 ili waweze kwenda kumtibia mama yao kwa sababu mama yao anaumwa ninavyokuambia. Basi haraka haraka, kwa sababu muda ulikuwa umeenda, wakachukua zile mali zote na kuanza kuondoka. Kabla ya kuondoka, wakarudi kwa raia na kuambia, sisi sio wezi, mimi naitwa Padlock, huyu anaitwa bibi na huyu mwingine anaitwa Kiki. Sisi tulikuja kuwaibia ili tuweze kupata pesa kwenda kumtibia mama yetu. Jamani, gari la hawa wapuuzi tumeenda kusearch, tumekuta milioni 20 na zaidi. Tumechukua hizi hela na tunaenda kumtibia mama yenu.
Simu zenu na vitu vingine vyote mtavikuta kwenye huu mfuko, lakini pia naomba mtusamee kwa sababu tulikuwa tunafanya haya, maana tulikuwa tunafanya haya, tulikuwa hatuna jinsi, mama yetu anaumwa na kwa tunatafuta pesa mradi tuweze kwenda kumtibia. Basi Padlock, Kiki na bibi wakaamua kuwakabidhi na kuamua kuondoka. E bwana, mzigo huu unaitwa Away Bus, unaweza kuutafuta na kuuangalia vizuri kabisa. Sisi usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata recap kali za movie kali kila siku. E bwana, hii ni Nzuko Movie.